Madaktari waliopo ulimwenguni wanaitumia hiyo, ila wao wanaitumia kinyume. Na ni formula ambayo sisi tutajifunza katika mlengo wa kiroho, ambayo hiyo itatusaidia kuweza kujitambua na kutufanya tuweze kujua namna gani tunavyoweza kuitunza miili yetu. Sijui kama Kiswahili changu kinaeleweka. Kinaeleweka? Ukikuta kuna mahala fulani haujaelewa, basi unaweza ukanyosha kidole hivi, au kama ninaenda haraka basi unaweza ukanifanyia hata ishara hivi, basi nitaelewa.
You're making noise, I'll pinch you now.
Naomba tujikumbushe kidogo katika kitabu cha Zaburi 139 mstari ule wa 14. Aliyefika anaweza kasoma hapo.
Zaburi
139 kuanzia mstari ule wa 14.
Zaburi 139 mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. 15. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Naomba uishie hapo hapo. Ni maneno ambayo Daudi aliweza kuyaandika akiwa anavuviwa na Roho wa Mungu pindi alipojitafakari namna alivyoumbwa kwa namna ya ajabu na ya pekee. Aliuona mwili wa mwanadamu umejaa miujiza mingi sana. Katika kutoa sifa kwa Mungu akasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Lakini sasa sisi tutakwenda kuangalia siri hii ambayo Mungu ameiweka katika miili hii, ambayo miili hii imebeba utukufu mkubwa sana wa Mungu, na kuna kazi nyingi sana ambazo natakiwa tujifunze zinazotokana na mwili huu, kutokana na matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya katika miili yetu. Kwa Mungu ametupatia kila aina ya jukumu la kuweza kuhakikisha mwili huu unafahamika kila sehemu, kama Mungu atatujalia. Na tutafahamu kuwa tunawajibika kila kiungo kuweza kukijua na namna ya kuendelea kukifanya kiendelee kutenda kazi katika hali nzuri, ili tuendelee kumtukuza Mungu. Lakini pia tutakwenda kuangalia ni namna gani tunaweza tukafifisha kazi hii ya ajabu ambayo Mungu ameifanya katika miili yetu, viungo hivi visiwe na ushirikiano uliokuwa mzuri. Na pia tutakwenda kuangalia kuwa kama miili hii inaweza kuutunza, na ni vyakula vipi ambavyo inatakiwa tuweze kwa kutaka au kwa kuyaruhusu kwa kutokujua. Tutaweza kuyaangalia hayo yote. Lakini hapo pia tutakwenda kujifunza udaktari kama Mungu atatupatia nafasi, ambayo hili somo la udaktari tutakuja kulikuta hapa. Hapa tutazama wajibika kuwa daktari wa mwili wote. Tutajifunza mifumo ya ubongo inayotenda kazi na namna ya kuitunza. Tutajifunza moyo, tutajifunza mambo ya mifumo ya tumbo. Hatutajifunza kwa mfumo ule kama ambao tumeutumia kule darasani ambao ni wa njia ndefu. Sisi tutajifunza kwa njia shortcut, kuwa ndani ya muda mfupi tutajikuta mwili tumekwisha umiliki. Na hiyo ndiyo sayansi ambayo Mungu alitaka tujifunze. Na nadhani wengi tumekuwa tukiumwa, si ndio hivyo? Ya. Na wengi tumekuwa tukiumwa, tunatumia dawa. Kwa naongea na ndugu mmoja anasema nimeshatumia vidonge lakini naona havinisaidii. Nikamwambia pole sana. Lakini tatizo ambalo lipo linasumbua Yeye anaona ni kubwa, lakini kumbe ni tatizo ambalo ni dogo tu, kwa sababu kuna kanuni pale ambazo zipo za kuweza kulitowesha lile tatizo, lakini ile njia inayotumika kuweza kutowesha ile tatizo zinakuwa sizo. Tupo wote watu wa Mungu. Sasa sisi tutakwenda kujifunza kanuni ya moja kwa moja isiyokuwa na kona ya kuweza kuyatowesha magonjwa ambayo yanaonekana ni tata. Na kama tutakuwa makini wote kwa muda wa juma zima, kila mmoja ataondoka akiwa daktari wa mwili wake, lakini pia akiwa daktari wa watu wengine.
Wengine.
Yaani haitatokea ukiwa unaumwa utasema ngoja niende nimkariri jina Wycliffe na Isaya. Hutasema ngoja niende kwa Isaya, hivi ninaumwa hivi nitafanyaje? Yaani wewe mwenyewe utaelewa hapa ninaumwa, na kama ninaumwa tatizo hili limeingilia wapi, na utajua kabisa tatizo hili limeingilia pale nilifanya makosa. Na kama nilifanya makosa nifanyeje niweze kusahisha? Pote jamani, watu wa Mungu. Ya utakapojua hiyo njia inaweza kusahisha hilo tatizo, basi utakwenda kwenye ile formula ya utakaso, yani kuondoa ule ugonjwa ule, na utakuta kila aina ya ugonjwa unatoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujagusa kitu kimoja, ninaomba niweze kuwatolea ushuhuda mmoja kuwa sio tunajifunza kitu ambacho ni nadharia, ni kitu ambacho ni halisi. Mimi ni kwa asili ni Mromani nilikotokea kabla sijapokea imani ya Wasabato ya Mkatoliki.
Yaani kanisa la Katoliki.
Nakumbuka wakati nikiwa Mkatoliki huko nyuma, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ninaumwa sana, na mimi nimeipokea imani hii nikiwa ninaumwa sana na nilikuwa nimeshakata tamaa. Nakumbuka kwa karibia kwa kila mwaka nilikuwa ninalazwa, achana ile ya kunywa vidonge, yani ile ya kulazwa unawekewa madilipu matatu manne kwa mwaka, ilikuwa ni mara 4 au mara 5, ile ya kuwa serious. Lakini achana ile ya kutembea, mara unakuta kichwa umemeza nani paracetamol, sijui zipo paracetamol Panado. Ya, mimi nilifika mara hizi Panado zilikuwa zinashindwa, paracetamol zinazohusika na kutuliza maumivu zilishindwa, nikaingia kwenye Diclopa. Huku zipo Diclopa? Ya, hizo mimi pia zikawa zinashindwa. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ninaumwa sana na kiasi kwamba nilikuwa nimeshakata tamaa. Wakati ninaingia kwenye imani ya Waadventista wa Sabato sikujua kuwa nimeingiaje, mpaka leo huwa nashangaa. Lakini katika kujiunga imani hii nilikutana na somo la afya. Lile somo la afya wakati likiwa linafundishwa, mimi nilishangaa kuna kanisa linaloweza kufundisha ujumbe wa namna hii. Kitunguu saumu mimi nilikuwa sikijui. Nakijua kitunguu saumu? Ya, nilikuwa sikijui. Mimi nimekijulia kwenye kanisa la Wasabato kuwa kina faida hii na hii na hii. Na kanuni za ulaji sisi tulikuwa hatuzijui kwa sababu sisi tulikulia kwenye vyakula vya nyama ya nguruwe na tumekula nyama za aina mbalimbali na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo katika kupata kanuni hizi zile ambazo nilizikuta zipo kwenye somo la afya kwa Waadventista wa Sabato, wakati mwalimu alipokuwa anafundisha, mimi nilikuwa naona ni kama mtu anayeondolewa kwenye kaburi. Kwa hiyo nilikuwa makini, japokuwa wale niliowakuta walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida ye.
Kawaida.
Wakati mimi ninashangaa, ninasisimuka, wenzangu naona wapo wanaona ni kitu cha kawaida. Mimi nikasema hao wenzangu ni wazima bwana, mimi hapa nayo ngoja nikazani. Kweli nilipozipata zile kanuni, nimeendelea, nimeendelea, yale magonjwa yote yalitoweka. Nakumbuka kwa mara ya mwisho mimi kutumia kidonge ni 2016. Miaka mingapi imepita? Bwana Yesu asifiwe.
Nane. Nane.
Sio kuwa nasema watu wasiende wasitumia, inategemeana na hatua unazopiga. Sio kuwa nimesema sitatumia, ila kutokana na zile kanuni nilizozifuata, mwili hauniambii kuwa unaweza ukatumia kidonge tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufuata kanuni mpaka ikaja ikafika mara Mungu akanisaidia kuja kujifunza hili somo. Wakati nimejifunza hili somo, likawa ni sehemu ya ukombozi wa maisha yangu. Nataka nitoe huo ushuhuda.
Amen. Amen.
Tangu hapo Nakumbuka ilikuja malaria ambayo ile ilikuwa inanilazimu niende kutumia vidonge. Lakini nilipotumia tu dawa hizi za asili na nikaelewa kuwa kuna mahala fulani nilikuwa nimekosea katika swala la ulaji, nikajikuta lile tatizo limeondoka. Kwa hiyo tangu hapo nimetembea kwa muda wa miaka kama 5 pasipo kuumwa. Nakumbuka kama kuumwa ilikuwa ni mwaka jana nadhani, na Tony tulikuwa pamoja. Ni ugonjwa fulani ambao ulinichukua muda mrefu sana, lakini kulikuwa na changamoto ambayo imejitokeza. Lakini Mungu akajalia tena ile tatizo nikawa nimelitowesha. Lakini kupitia hii kanuni ndiyo imenifanya mimi kuwa na afya iliyokuwa njema. Hata nabii anasema tuwe tunatoa shuhuda ambazo zinaweza kututia nini? Nguvu. Tupo wote ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo lengo la somo la afya, Mungu anataka tubarikiwe kimwili, kiakili na kiroho. Na miongoni mwa kitu ambacho ni cha thamani sana katika maisha ya mwanadamu, cha kwanza kabisa ni mtu kujua kuweza kuutunza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ya, zipo nukuu nyingi humo tutakuwa tunasoma na namna nabii anavyotuelekeza namna ya kuutunza mwili. Hayo tutakuwa tunasoma kadri tunapokuwa tunaendelea. Kwa ukijua kuutunza mwili, kwa sababu roho iko ndani ya mwili. Roho si imebebwa na mwili, akili imebebwa na mwili. Kama mwili utapata madhara, utadhoofishwa kwa kuvunjia kanuni zake, kadhalika hata roho na akili haviwezi kuwa salama katika mwili huu. Nadhani tumekuwa ni wasomaji wazuri sana wa nukuu ambazo nabii ameweza kutuandikia. Sasa basi, hapa tutakwenda kujifunza kitu kimoja kinachoitwa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ufupi tu tutakwenda kujifunza damu, namna ambavyo damu ya mwanadamu ni ya thamani kubwa. Halo? Yaani hili somo lote linahusiana na mfumo wa damu, na tunajifunza kuwa uhai wa mwanadamu upo katika
Damu yake.
damu. Na ndio maana unakuta vipimo vingi, hata ukienda hospitali kama wanataka wahakiki kuwa unaumwa ugonjwa gani, haya magonjwa ya kawaida wanaingiaga kwenye, kama mtu ana HIV wanaangalia nini?
Damu.
Kama mtu una matatizo ya malaria wanaangalia nini?
Damu.
Na magonjwa mengi wanaangalia nini?
Damu.
Damu. Labda ni vipimo vile vingine vile vikubwa kama x-ray ndio vile vinapigwa nini picha, labda na zile CT scan na vitu vingine.
Stop. Don't go there.
Lakini mtu ukielewa damu umeshamaliza kila kitu.
Want to pee?
Kwa hiyo hili ndilo somo ambalo tutakuwa nalo ndani ya wiki hizi mbili, na namshukuru Mungu kuwa wiki mbili zitatusaidia, kwa sababu hili somo lina masomo 56 ndani yake, ambayo kila somo nadhani kama tunakwenda kwa uhalali kabisa linachukua karibia saa 1.5 au masaa 2.
I say no. I don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na mara nyingi tukienda mahala ambapo tunakuta kuna juma moja la siku 7, huwa inatakiwa vitu vingine unaruka au unaenda juu, lakini hapa naamini tutakwenda kwa undani zaidi. Ninatumaini kufika Alhamisi kila mtu atakuwa ni daktari. Ukikuta tu tumbo linauma hapa, yaani hautasema tumbo linauma, utatoka tu haraka sana, unaangalia tu wako wewe mwenyewe unakuja unachemsha, utashangaa mtu anachemsha hapo au anatafuna vitu, ah bwana, niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, lakini ili tuweze kufaulu hapo ni lazima tuondoe vile vyakula ambavyo ni adui ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili somo hili hapa hili la vyakula vya asili ya juu, nasema leo ni utangulizi tu, hatujaingia katika somo, tupo wote.
Mm.
Ya, nimetamani kuwa wale ambao wanaweza wakawa wana udhuru kusema ila pale shambani kwangu kuna palizi na nini na nini, huenda nisiende. Basi ninatamani angalau umuombe Mungu uhudhurie, Mungu ile palizi ataisimamisha. Aidha kama kuna majukumu yoyote yapo ya shambani, usiyape kipaumbele, toa kipaumbele katika kambi hili. Huenda kuna kitu ambacho Mungu anataka aweze kutusaidia, kwa sababu tunaweza tukakosa katika kambi hili, ukajikuta baadaye unakuja unaumwa ugonjwa ambao ugonjwa huo utakugharimu kuweza kutoa pesa nyingi, lakini pia hata unaweza kusababisha unakuja kupoteza maisha yako wakati Mungu alitamani uendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Natamani sana nijue Kisii ile kusalimia tu basi kuna kuwaga na maneno natamani sana yale ya salamu. Nikikuta mtu kama kuna namna fulani nasalimia, hiyo hapo itakuwa namba moja.
Nasema Nasema
Na mnya muyamule mbuyamule.
Muyamole. Muyamole.
Sawa, hilo hapo limeshakaa kichwani. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ninatamani sana tuweze kushirikiana sisi sote pamoja kuwa hicho kipimo ambacho tumesema kinaitwa cha pH scale ni kipimo cha kitaalamu kidogo. Nadhani wale ambao wameenda huko kwenye madarasa wanakielewa hili somo, wanalielewa, na kama wanalielewa kule, basi tutaangalia sisi tunalipindua, tunalileta katika mfumo wa Mungu. Maana ni kipimo ambacho chenyewe kinapima kati ya asidi na alkaline. Hivi kwa Kiswahili tunaitaje? Kati ya tindikali na ya alkali, ambayo tunaweza tukasema alkali ni kama kitu gani hivi? Kwa lugha nyepesi, katika somo letu hili tunapojifunza tindikali, tutaiangalia katika pande mbili. Tutaiangalia katika mfumo wa hasi, lakini pia tutaangalia katika mfumo wa chanya. Tupo wote? Kuna tindikali ambayo ina faida ndani ya mwili wa mwanadamu na kuna tindikali ambayo haina faida katika mwili wa mwanadamu.
Sasa tindikali ki Kenya ni acid.
Ni asidi.
Eh.
Ni asidi ya.
Acid. Eh.
Tutajifunza asidi nzuri na asidi mbaya, lakini tutajifunza pia alkaline na tutajifunza alkaline nzuri na tutajifunza alkaline.
Mm. Mm. Ma.
Tupo wote watu wa Mungu ya.
Mm.
Tutajifunza vitu vya namna hiyo. Na kitu kingine ambacho tutakwenda kuangalia huku, kuna magonjwa ya saratani ya.
Cancer. Mm.
Mnaita cancer ya. Huku kuna magonjwa ya figo yapo. Sawa. Huku kuna matatizo ya vidonda vya tumbo yapo huku.
Yako hapa na tumekaa.
Nimekaa nayo hapa.
Tumekaa nayo hapa.
Yaani mimi nilipofika katika mazingira nikasema huku hakuna mtu anayeumwa.
Wagonjwa ni wengi.
Sawa. Sasa mtakuja muone shida iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona kuwa shida iko wapi. Huku kuna magonjwa ya UTI. Sisi huku kwetu ndo mengi. Huku yapo.
Hapo.
Yapo.
Mm.
Huku kuna malaria.
Kawaida.
Unajua samahani mwalimu Wycliffe.
Mm.
Na nikakuta kule ndani kwetu kupo kuna neti. Sasa ameweka neti ya nini huku? Mbona hakuna dalili ya umbu na sioni?
Eh.
Huku umbu wapo?
Tena saizi.
Mimi sijaona au
Si wengi vile.
ete. Sawa. Na sasa tutakwenda kuangalia, ukilijua hili somo vizuri, hata umbu wa malaria kung'ate hauwezi ukapata malaria. Habari za jioni au halo,
Mm. Eh.
sema anasemaje, lakini ndio hali halisi. Huku kuna matatizo ya mifupa ya huku matatizo ya mifupa ni lazima yatakuwepo, kwa sababu nimeona kuna kitu ambacho huku kwa sehemu kubwa huenda watu wanatumia.
Tena ndio sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ya tutakwenda kuiangalia kwa undani. Tukasema huku lazima matatizo ya mifupa inaweza ikawepo. Na huku ni magonjwa gani mengine ambayo yapo yanayosumbua nje ya hayo niliyotaja?
Labda kila mtu atuambie yenye namsumbua.
Tuangalie nani in general. Vidonda vya tumbo. Na huku vidonda vya tumbo vinasumbua.
Ehe.
Na kuumwa na kichwa.
Na kichwa kinauma. Ah. Sawa. Habari za jioni. Basi haya mambo tutayaangalia kwa upana sana kadri Mungu anavyoweza kutujalia. Huku kuna matatizo ya macho. Mungu atatujalia tutajua ni nini, japokuwa nyingine unaweza kukuta imetoka kwenye urithi, na hata kama imetoka kwenye urithi unaweza ukaitengueje, na nabii pia yupo anaelekeza vizuri. Haya pia yatatusaidia sana. Na kitu kingine tutakwenda kuangalia hili somo hili hapa hili. Nadhani hili hapa somo hili ni la udaktari, lakini hili litakuwa ni mwishoni kama Mungu atatujalia, baada ya kuwa tumemaliza hapa. Hapa naamini kwa wiki mbili tutakuwa tumemaliza, lakini ningetamani kama Mungu atatujalia, kuna somo lingine lipo huko ndani ambalo hilo pia kama atatujalia tutakuja tuliunganishe lile. Sasa manake linakuweka kwenye upeo wa juu ambapo unaweza ukaingia mahali popote. Lile linakufanya unaenda unaingia mahali popote pasipo kutembea na dawa. Ukiingia hiyo sehemu, dawa unazipata maeneo hayo hayo kupitia vile vyakula vilivyoko pale. Na unaweza ukaingia tukiona mimea, unauangalia kwa huu mmea kwa namna ulivyo, huu hapo unatibu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini lazima uwe umefuzu vizuri sana katika somo hili hapa hivi. Na hili litakaloweza kukusaidia kuwa hata ukikuta kuna jirani yako anasumbuliwa na tatizo la saratani, utakuwa na uwezo wa kuikabili kama haijapelea. Haijapelea tunaweza kusema
Imekolea.
haijakomaa sana, yani kama haijafika kwenye stage ile namba
Number 3.
3 inatibika, ila inapokwenda 3.5 kwenda 4 ni vigumu, kwa sababu inakuwa tayari imeshaharibu kile kiungo, imeshachakaza. Hiyo hakunaga namna. Nikutana na nabii amesema kuna mahala fulani aliletwa kijana ambaye alikuwa na saratani, lakini walikuwa wamechelewa. Wakati nabii anaomba, Mungu alimwambia haiwezekani, saratani kashaharibika, amechelewa, ila atapumzika katika tumaini kwa sababu ya vile ambavyo moyo wake umeukabidhi kutoka kwenye somo tulilotoka kujifunza. Kwa yule mgonjwa alifundishwa kumtumaini Mungu na kukabidhi maisha yake, akapumzika. Akasema nabii kuwa kuna wagonjwa wengine ambao wamekuja wamechelewa, saratani imeshawaharibu, ilishindikana. Lakini hizi saratani za kuanzia 3 kushuka huku chini, kama kanisa tunaweza kuzikabili. Na hili somo ni mahususi kabisa kwa sababu tunakwenda kwenye wakati ambapo dunia yote itakuwa ni wodi la wagonjwa. Tupo wote watu wa Mungu. Sasa mahospitali haya yatakwenda kufeli, hayatakuwa na uwezo wa kupambana na haya magonjwa yote na kuwaletea nafuu wanadamu. Tunakoelekea wanadamu wanakwenda kuyumba, na wengine wanakwenda kupigwa na butwa, na wengine wanakwenda kuzimia, wasijue kuwa watafanya nini. Wakati wengi tumaini lao wanalipeleka huko hospitalini, tunakoelekea hospitali zinakwenda kugonga mwamba, watu watarudi nyuma hivi. Wanaporudi nyuma wanakata tamani, nani atakayeweza kuwadaka? Tunakuta watu wa Mungu ndio wameandaliwa. Hilo nabii anatuambia kabisa, na hilo tayari tumeshaanza kuliona. Hospitalini kuna baadhi ya magonjwa sasa hivi wanashindwa kabisa. Sijui kama mmeweza kuliona jambo hili. Nataka kuonyesha tu umuhimu wa hili somo la afya ambalo tutakuwa tunajifunza. Kwa mfano, matatizo ya figo hospitalini hawana uwezo wa kuyatibu, ila wana uwezo wa kuyatuliza.
Diabetes
Ya ugonjwa wa sukari hawana uwezo wa kutibu.
wa kisukari.
Matatizo ya moyo, hizi pressure hizi hawana uwezo wa kutibu, japo kuwa wao wameyaweka katika mifumo ya kibiashara. Na hili somo wakati tunakwenda kujifunza, ndani yake pia kuna uadui. Kuna mtu mmoja ambaye wanaohusika na mambo ya viwanda vya kutengeneza madawa wanasema hivi, unapomfundisha mtu somo la pH scale ya damu yake ukamuwekea wazi, anasema mmoja, Huyo ni mgonjwa ambaye wanasema huyo ni mteja ambayo umempoteza, ndivyo wanaposema. Lakini kama
Hiyo tuiweke hivi. Wale wanaosoma masuala ya ufamasia wana kanuni inasema mgonjwa aliyetibiwa akapona ni mteja aliyepotezwa. Kwa hiyo unaweza kujua kile serikali na wanasema wameboresha huduma za afya eti kwa sababu wamejenga nyumba nyingi za kutibia watu. Uone ni uongo au ni ukweli. Huduma za afya zingeboreshwa ikiwa watu wangekuwa wanafundishwa usile hiki wala usinywe. Ila kama unasema umeboresha sababu umefungua duka la kutengeneza, duka la kuuza Panadol sijui nini nini, hapo unasema umeboresha, hilo jambo sio. Kwa hiyo sisi tunapoumwa wanatuhesabu ni wateja. Mteja akija dukani, si unamwambia karibu tena, si ndio? Sasa ni mgonjwa, unamaanisha kaumwe ili arudi.
Rudi hospitali.
Mnaona hicho? Sasa ndio maana hospitali ukienda unaumwa nini? Si panauma hapa, panauma na hapa. Nenda kapime. Ukipima hawakwambii wewe ulikosea hiki na hiki. Nenda kwenye dirisha pale ukachukue dawa na ulipe nyumbani. Kile kilichosababisha ugonjwa kama utaendelea nacho wewe kaendelee ili urudi, tunakuuzia nyingine. Habari za saizi. Hicho ndo nitaka niseme.
na ninashukuru sana. Na kitu kingine watu fulani walisema, nadhani tutawaangalia huko mbele, walisema hivi, ukifundisha hili somo na watu wakalielewa, vyuo vyote vya kidaktari vinatakiwa vifungwe.
Sababu hawana maana.
Ya, na anasema baada ya hapo mahospitali yote yafungwe kwa sababu watu watakuwa wanajitibu wenyewe. Sasa kama wanajitibu wenyewe, madaktari wana kazi ya. Tupo wote, maana tupo kwenye ulimwengu ambao una hila sana. Kwa mfano nilikuwa naangalia, kuna wengine ambao tuna tabia, ukisikia tu kichwa unaenda unachukua nini? Panadol. Sasa nataka niwaambie,
Ama mama yake alikuwa ananiambia ama enda hospitali kuuliza daktari. Naumwa na kichwa.
ehe, na sasa nataka niwaambie, wakati unapozitumia zile dawa, umenunua Panadol ya shilingi 500, unapoitumia ni kweli, hata nadhani naeleza vizuri sana hili somo Ellen G. White, sio kuwa vile vidonge huwa vinatibu ugonjwa, ila isipokuwa huwa vinaubadilisha.
Badilisha.
Na hilo somo kama Mungu atatujalia tutajifunza, na naamini pia na walimu wengine mpo hapa tutasaidizana. Sasa ile sumu ambayo unakuwa umeipata kutokana na ile Panadol inaenda kuathiri viungo vingine, inaandaa tatizo kubwa ambalo ukienda utakuja utoe laki moja kwa huku Kenya ni
Kutoka kwa 500. Oh, laki. Oh, laki ni 100,000 ya Tanzania.
100,000,
Ni 100,000.
ni 100,000.
100,000.
Ehe. Kwa sababu zile moja kwa moja zinadhoofisha kinga yako ya mwili, na kama zinadhoofisha kinga yako ya mwili, tayari kuna madhara ambayo unakuwa unayapata. Kwa hiyo utajikuta kadri unapoendelea, yani wewe haipiti mwaka hujaumwa. Kadri unavyoendelea utashangaa mara una vidonda vya tumbo. Kadri unavyoendelea kuchochea vile vidonge kuweka ndani ya mwili wako, mwisho utajikuta mara una pressure, au unaweza ukajikuta una matatizo ya mifupa. Aidha unaweza ukashangaa unaanza kukutana na hizi stroke. Unapokutana nazo hizo zote unakuwa unawatengeneza, ni mtaji. Yaani wao unapotumia Panadol ni mtaji wanaowekeza.
Mtaji ni nini?
Capital.
Ya.
Oh, capital.
Investment.
Ya.
Oh, kwa hivyo akikupatia dawa hiyo ni capital ameweka. Ni ya kesho.
Ya. Sasa wao wanapata faida karibia hata mara 20.
Hiyo ya saizi ambayo tayari ushachukua.
Ya, yani ukinunua vidonge vya 500 ni kweli utapata unafuu, lakini sio ugonjwa unakuwa umeisha. Lakini ile sumu iliyopo ya vile vidonge Inapoingia ndani ya mwili wako inakwenda kudhoofisha mfumo wa mwili wako. Nadhani haya tutaangalia huko mbele. Inapodhoofisha mfumo wa mwili wako, linakuja kuibuka tatizo lingine kubwa ambalo ukienda hospitali hautachukua tena Panadol. Sijui kama tunaelewana. Utaambiwa bwana, kwa hizi dawa kwa kweli inatakiwa 47,000. Unatoa 47. Ukinunua zile dawa za 47,000 utazitumia. Utakapoendelea bwana, sijaona unafua, sasa ziko dawa nyingine, hebu kwanza tuongeze hapa 50,000 na utachukua. Baada ya hapo litatokea tatizo sasa ambalo sasa litakugharimu uingie kwenye vipimo. X-ray shilingi ngapi kule kwetu? 15,000, 20,000, sio hivyo? Itakulazimu kununua dawa ambazo zitagharimu karibia laki. Tupo wote ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo unapokwenda sasa unakuwa ni mteja wa jumla.
Kudumu.
Ya mambo mengine hatutaeleza, ni siri za huko kwao huko zile. Kwa hiyo hili Mungu aliliona kuwa hila hii itafanyika, lakini kupitia kanisa lake litakwenda kuukomboa ulimwengu wasiojua kitu chochote katika masuala haya ya magonjwa ambayo yanaisumbua jamii. Ndio maana kwa wale ambao wanafuatilia sana mambo ya tiba, madaktari wowote ambao wanatoa tiba sahihi ya magonjwa ya saratani, sukari, figo, matatizo ya moyo, wamekuwa hawaishi. Yaani wakikuta hiyo formula umeipata na ni kweli unayatatua hayo magonjwa, wanakuondoa
Ama wanakuwekea kesi.
ya au wanakuwekea kesi. Ila wengine wanawekewa kesi, ila wengine wanaondolewa kabisa, uhai unaondolewa kabisa, wanakufa. Mpaka sasa kuna takwimu wengi wameendelea kwa mfano mwingine alikuwa amevujisha siri ya ugonjwa wa ukimwi, namna ya kuweza kuutibu, ilikuwa ni njia rahisi sana. Ile clip waliiacha ndani ya dakika 45 tu. Tunamwambia Tony, kwa muda mmoja ilikuwa inafuatiliwa na watu karibia milioni 2, milioni 1. Sasa wakati tunafuatilia pale, kuna rafiki mmoja alisema hivi, huyu hataishi. Ni kweli. Tumekaa baada ya wiki moja, nikashangaa wanaonyesha maiti yake, wanaonyesha jeneza lake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu unaharibu biashara.
Anaharibu biashara. Kwa wanataka na hapa kuna siri zito sana. Jana tulikuwa tunaongelea juu ya mbegu hizi za maabara, kuwa mbegu hizi za maabara tunapotumia zinaiandaa miili hii kuwa wateja wa yale madawa. Bwana Yesu asifiwe.
Mbegu ya maabara mwalimu ni nini?
Ni mbegu za kisasa
Za kutengenezwa kwenye maabara tunaletewa.
za kutengenezwa.
Yani is hybrid.
Yeah. Na nataka niwaambie kitu kimoja, ndio maana sisi tunatakiwa tuweze kumuomba Mungu atusaidie. Kama tutaingia kwenye mfumo huo 100% kutumia mbegu hizi za kisasa, hata urudi kwenye dawa za asili huwa zinagoma.
Kidogo kidogo kuna hizo mbegu za maabara ni hizi, ni lazima tuzinunue kila wakati. Hizi zenye tunapanda za kawaida tu, hizi za kama za mahindi ni mbegu ambazo zimetengenezewa kwa lab. Sasa yani kile ambacho tunajaribu kuambiwa ni turudi katika ile hali ya kuwa na mbegu zetu, kama zile mahindi hizo sweet corn, sweet mavune ya suspense, hizo za yellow, red, hizo.
Black.
Sasa kuna wakati mara mingi unaona hata kwetu hapa serikali na kama last season unapata ati zimeisha. Ukienda kupanda upati mbegu kwa duka yoyote ile ambayo inauza. Sasa hata nikawa pia najiuliza inakosekanaje mbegu kwa lab na wanajua ni season ya kupanda. Walijua season imekaribia, mbegu zikaenda wapi? Kama yani kuna vile wanajaribu kufanya. Sasa kile ambacho tunajaribu kuambiwa ni kwamba ziko na hali ambayo inaweza turudisha kwa ugonjwa ama itaanza kuitisha madawa baadaye. Yaani kwa njia nyingine tujaribu kurudi katika zile indigenous crops ama seed.
Labda niongeze hiki mwalimu. Habari za majifunzo iko hivi, zile mbegu zinazotokana na lab
Salamu.
Zinazaa sana, zinazaa
Sana.
na wametuingiza kwenye ulimwengu wa kibiashara. Tuko hapo. Lakini zile mbegu za asili, mahali ambapo kama ni ekari moja ungepanda ile ya kule kwa lab ukapata gunia 20, zile mbegu za asili unaweza upate gunia 7. Ndio imezaa
Sana.
Kwa hiyo hivi vitu lazima, kama tunapoamua kufanya matengenezo, lazima tupige gharama. Na ukumbuke mwalimu amesema wale ambao tunatumia hivyo vyakula ambavyo ni vya GMO, si ndio? Hayo madawa ambayo ni madawa rahisi, miili itashindwa kutibika nayo. Mnaona hapo sasa? Ndipo sa tunalazimika tuwe wateja wa kudumu wa yale madawa ambayo wanayatengeneza wao. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima tuviweke kwenye mizania, na kama kwa mfano ni familia, lazima mkae hili jambo mlijadili, hili jambo tunafanyaje? Ni ama tufate njia hii ama tufate njia hii. Lakini hivi vitu wao wamefanya experience miaka mingi. Anaongelea swala la kwamba umefika msimu wa kupanda, halafu mbegu kwa maduka
Hakuna.
lile kimsingi ni kutengeneza njaa. Njaa ambazo ni za makusudi. Itokee njaa ili jambo fulani lije lifanyeje, wapitishe. Kwa sababu ni kweli hizi mbegu ukivuna huwezi kusema utapanda msimu mwingine, inatakiwa urudi ukanunue. Sasa kule hamna. Kwa hiyo hivi vitu wanafanya kwa hila kabisa. Makampuni yanayozalisha hizo mbegu ni kampuni moja inaitwa Monsanto. Ile kampuni ndio iliyohusika kutengeneza ile atomic bomb ya mwaka 1945 ya kupiga Hiroshima na Nagasaki. Sasa unaweza ufikiri kama kule waliua watu, huku sasa hivi watakuwa wanakusudia kufanyaje? Wanatupenda.
Hapana, hawatupendi.
Asante.
Naam, hayo ni sehemu tu ya yale ambayo tutakuwa tunayajadili ndani ya majuma haya mawili. So iko siri kubwa. Halo, iko siri kubwa sana katika afya. Na ni saa ngapi?
Saa 10 na saa 10 na
Saa 9 na 57.
saa 10.
Saa 10.
Sawa.
Nipewa muda.
Swali moja.
Kwa hiyo tumepitiliza. Tulikuwa tunatoa tu summary, hatujaingia katika somo. Nadhani masomo rasmi yataanza lini?
Jumatatu.
Ya Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu tutaingia sasa rasmi. Bwana wabariki kwa muda mchache ambao umeutoa kwa kupeana wazo. Napenda Kiswahili hiki cha Kenya. Kwa kupeana wazo, yani kwa kujadiliana. Nashukuru sana, Mungu aweze kuwabariki sana. Tuendelee kushirikiana na tuendelee kuombeana. Roho wake ataendelea kutuongoza na kutufunza mengi ambayo hatuyajui na matendo. Usione ni vigumu. Kumaliza tu hapa ndani ya majuma mawili utakuwa daktari mzuri kwa njia rahisi sana, lakini pia utawasaidia na wengine, sio wengine tu hapa, hata wengine waliopo mbali. Utakuwa ni mbaraka, na ndilo kusudi la Mungu analotaka. Jina lake liweze kutukuzwa zaidi. Tupige magoti tuweze kuomba. Isaya, tunaomba tuongoze kuomba.
Tuamini. Mtakatifu Mungu wetu ishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe tena wakati huu. Asanti kwa kuletea wageni hawa na wengine pia ambao wako njiani kwa sababu ya mafundisho ambayo umeweza kuandaa, tukaweze kuyapokea ili tukaweze kujitayarisha katika miili zetu, maisha yetu ya kawaida na katika miili zetu za kiroho. Hivyo basi tunaomba ukaweze kutulinda tutakapotoka, tusaidie tena kule nyumbani katika kazi zetu, tupatie hekima na busara jinsi ya kuzipangilia ili tukaweze kupata nafasi ya kuhudhuria mafundisho haya. Tuhifadhi Tulinde hadi tena tutakapopatana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.